Serikali imekuwa ikiwapa vyeo na kuwafutia mashtaka makada wa CCM wanaovunja haki za binadamu. Ushahidi ambao ni dhahiri na ushahidi ambao hata wananchi ukiwaambia ni ushahidi ambao uliotokea jana kwenye mahakama ya Babati, ambapo Paulina Gekul ambaye anatuhumiwa kwa kumuingiza chupa kijana mdogo Jeshua ambaye ni 18 years, ana miaka 18 tu kijana, na mwenzake ambaye anaitwa Michael. DPP ameweza kuifuta ile kesi. Ameweza kuifuta ile kesi. Lakini kesi hiyo pia inafutwa. Paulina Gekul hajafika mahakamani siku ya jana. Hiyo ni dharau kwa mahakama. Na kifungu cha sheria kinasema kabisa mtu anapodharau mahakama kwanza anatakiwa ale miezi 6 ndani. Yaani kifungu kidogo miezi 6. Sasa jana alichokionyesha Paulina ni kwamba jana wametuonyesha ukishakuwa CCM una legitimate ya kufanya kila kitu ambacho ni kibaya na uovu. Na ndio maana nasema nchi ambayo ni ya kidikteta, nchi ambayo ni kama hii nchi ambayo viongozi wake hawajawekwa na wananchi. Kwanza mahakama zinakuwa ni mahakama ambazo zinawahukumu wale watu ambao wanaikosoa serikali tu peke yake. Lakini wale watu wanaoisifu serikali na kuisaidia serikali hata wakiua hawawezi kufanya chochote. Tumemwona Sabaya ameachiwa. Sabaya alifanya mambo mengi makubwa, lakini Paulina Gekul anakuja anaachiwa. Na hii inatokana na tuna katiba mbovu, kwa sababu DPP amepewa mamlaka na kifungu cha 91 na ibara ya 91(1) cha CPA kufuta kesi yoyote ya jinai katika hatua yoyote kabla ya hukumu ya mahakama na bila kulazimika kutoa sababu yoyote. Huyu DPP anateuliwa na rais. Rais ana mamlaka makubwa. Rais hawajibiki popote kwenye nchi yetu. Kwa hiyo bila kuwa na katiba ambayo itatengeneza mazingira ya watu kuwajibika, haya mambo ya ukiukwaji wa haki za binadamu watu wengi wataingizwa chupa. Kwa sababu watu washaona kwamba Sabaya amefanya, ameachiwa yuko uraiani. Gekul anafanya, ameachiwa yuko madarakani. Kwa hiyo kuna watu fulani sheria wao haziwahusu. Makonda alipelekwa mahakama ya Kinondoni hapo mara ngapi, anaachiwa achiwa tu. Anaachiwa achiwa. Sasa hivi amekaa na bwabwaja anasema kwamba wapinzani ni watu wa taarifa. Huu ni uropokaji wa hali ya juu. Na kwa kupitia mkutano huu na muita Makonda ni mropokaji wa taifa. Kwa sababu hawa watu hatuwezi tukacheza kwenye nchi yetu. Tumekaa tu hapa hapa, tunasema hapa hapa kwa sababu hatuna katiba ambayo ni nzuri. Watu wanafanya kwa sababu sasa watu wanaangalia huyu amefanya, ameachiwa, huyu amefanya, ameachiwa. Kwa hiyo sasa hivi watu wengi wanaenda kuchukua kadi za CCM, wanakuwa viongozi wa CCM ili wakifanya madhambi basi wasihukumiwe. DPP anatoa tu kesi. Sasa sisi wanaharakati wa Grounders tunasema hili swala la Paulina Gekul, hili swala la Paulina Gekul, kama mahakama zitakubali kudharaulika hivi, basi mahakama ya wananchi itaamua. Mahakama ya wananchi itaamua. Tutafuata njia za kisheria na tutatoa hukumu kisheria kama wananchi, kwa sababu wananchi ndio mahakama ya mwisho. Na sasa imefika mwisho. Hebu just imagine una mtoto wako alafu anafanyiwa kitendo kama kile. And you are good. Au kwa sababu watoto wenu hawafanyiwi hivyo, au kwa sababu chipukizi wenu hawafanyiwi hivyo. Mambo ya ajabu. Sisi tumekerekwa sana na hii na tunaikemea sana. Tunaikemea sana. Haki za binadamu ni lazima zifuatwe, na hili haki za binadamu zifuatwe ni lazima tuwe na katiba, nchi ambayo kila mtu atapatiwa haki pasipo kutazama cheo, umri, sura au umbile lake. Na kwa kuanza, nitaanza kwa kuzungumzia mikataba. 2025 tumeona mkataba kati ya DP World 23, kumradhi, 2023 tumeona kwamba kulikuwa kuna mkataba kati ya DP World na TPA, mkataba ambao watu wengi wakiwemo wanaharakati pamoja na wanasheria nguli pamoja na wananchi waliulalamikia kwa sababu ni mkataba ambao moja kwa moja haukushirikisha maoni ya wananchi na matakwa ya wananchi.
Tuliona the way jinsi ambavyo sheria mama ya mkataba ule ambapo ilikuwa inakiuka haki ya asili, na pili ilikuwa ni mkataba ambao unatunyang'anya rasilimali yetu ya bandari ambayo sisi tunasema ndio nguzo kuu ya uchumi nchini Tanzania. Tukiangalia kwa mfano kile kipengele cha 22 cha mkataba wa DP World ambapo kilikuwa kinasema hauwezi ukafanyiwa mabadiliko yoyote mpaka Dubai watakapokubali. Bado hicho kifungu kipo, pamoja na kusema kwamba wameleta sijui IGA, lakini IGA ni lazima iwe kwenye tray ya HGA ambayo ndio tunasema ni sheria iliyoanza, na sheria iliyoanza au msingi foundation ndio ambayo inapaswa ndio ambayo inakuwa na nguvu. Kwa hiyo sheria yoyote ambayo itakayotungwa baadaye lazima ifuate sheria mama. Kwa hiyo tunaona ni kwamba bado tupo kwenye wimbi la bandari zetu. Sitaki kurudia vifungu vingi kwa sababu tulielimisha umma na tulizungumza sana na watu wengi wanajua. Kwa hiyo bado huo mkataba ni mbovu na tunaendelea kuwakumbusha wananchi kwamba tunaenda 2024 tukiwa tuna huo mkataba ambao ni mbovu ambao unaenda kuuza bandari zetu. Lakini kumekuwa na wimbi la kufanya mikataba, nchi yetu inaingia mikataba na wawekezaji mbalimbali, lakini hiyo mikataba inakuwa ni siri. Tukiangalia kwa mfano kama Loliondo, ule mkataba hata sisi hatukusikia mpaka tulipoanza kuona kwamba maafa yanatokea na watu wa Loliondo wanapata shida. Ukiangalia kwa mfano kama wakazi wa Ngorongoro wamekuwa wakikamatiwa mifugo yao na kuuzwa. Walikuwa wanauza kila kichwa cha ng'ombe mmoja, walikuwa wakishakamata mifugo yao unaenda kuikomboa kwa shilingi 100,000 kwa ng'ombe mmoja. Lakini sasa hivi wakaja wakashusha kidogo, wakikamata wale ng'ombe wanapoingia kwenye hifadhi moja kwa moja wanaenda kulipa kwa kundi ambalo kwa kundi la ng'ombe wanatoa shilingi milioni 10. Hii tunasema ni serikali ya aina gani? Na wamekuwa wananyanyasa sana Wamasai. Ukiangalia Ngorongoro wamekuwa wanawanyanyasa sana na wamekuwa wamewaona kama Wamasai sio wananchi wa Tanzania, na hata kama angekuwa sio mwananchi wa Tanzania au mtu yeyote ambaye ni mgeni kwenye nchi yetu hapaswi kufanyiwa unyama wowote. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba jinsi ambavyo serikali imefanya kule wilayani Ngorongoro ni vitendo ambavyo vinatakiwa vilaaniwe na ni vitendo ambavyo vinatakiwa vikemewe kwa kila mtu ambaye ni mzalendo na anaipenda nchi yetu. Hatuwezi tukaishi kwenye taifa baadhi ya watu wanalia na baadhi ya watu wengine, watu wachache, kikundi cha watu wachache wao wanafurahi kutokana na hiyo mikataba walioingia huko. Tumeona ni jinsi gani ambavyo serikali haitumii akili hata kidogo. Kwa sababu tunaposema serikali kazi yake ni kuhakikisha inarahisisha maisha ya wananchi na sio kuyafanya maisha ya wananchi yawe magumu zaidi. Sisi tulitegemea kwenye zile buffer zone wangeweza kutengeneza hata sehemu kubwa, wakaacha sehemu kubwa kwa ajili ya kuweka majani na kuweka uzio kati ya hifadhi na sehemu ya wafugaji au ya wananchi, ili hata kama wananchi wakijisahau, kwa sababu ng'ombe na mbuzi hawana akili na muda mwingine mtu kama binadamu unaweza ukasahau, wale ng'ombe wakitaka kwenda kwenye hifadhi watatumia muda mrefu kula majani kwenye ile buffer zone ambayo itakuwa ni imetengwa, ambayo ni na kilomita nyingi zaidi. Ina maana wale ng'ombe hawawezi kuingia moja kwa moja kwenye misitu. Lakini njia kama hiyo ya kutengeneza buffer zone ili kuepusha mgogoro wa wafugaji na mamlaka za kulinda misitu na vitu kama hivyo, wao wenyewe wamekuwa wanaona kama ni kitega uchumi kukamata ng'ombe za Wamasai, kuwaumiza na kuwafanya nini. Kwa hiyo tunaingia kwenye hiyo tunasema moja kwa moja ni hiyo mikataba ambayo tunasema ni mikataba mibovu. Kwa hiyo wanawanyanyasa kwa kutumia njia hizo ili mradi waweze kupora ardhi na watu waweze kukata tamaa ya kuishi Loliondo. Lakini tumeona kuna picha ambayo inazagaa mitandaoni. Hiyo picha ambayo inazagaa mitandaoni inamuonyesha mtu mwenye asili ya Uarabuni anafanya hunting ya crocodile, wanafanya hunting ya mamba, alafu wanafanya hunting ambayo ni yani wanafanya uwindaji ambao pia ni uwindaji ambao unavunja sheria ya uwindaji ya nchi ya nchini Tanzania na nchi za kimataifa. Na ukiangalia.